Wakati serikali ya Tanzania ikitangaza kwamba mwenendo wa ugonjwa wa coronavirus COVID-19 nchini humo umedhibitiwa na kwamba hakuna maambukizi mapya na hata wagonjwa waliokuwa wanahudumiwa katika hospitali mbalimbali nchini humo wamepata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kwamba hali bado ni mbaya nchini Tanzania, lakini serikali ya Tanzania inaficha taarifa sahihi kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Taarifa za ndani zilizoifikia ATV Africa kutoka Wizara ya Afya inaeleza kwamba wagonjwa ni wengi katika hospitali mbalimbali nchini Tanzania, lakini serikali ya Tanzania imepiga marufuku taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 zisitolewe hadharani. Naye Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa taarifa ya maelekezo kwa wakuu wote wa vitengo vya afya na wahudumu wa afya kwamba inapobainika mgonjwa wa coronavirus COVID-19 ameonekana mahali kokote, basi taarifa zake zisiandikwe katika mwenendo wa wagonjwa coronavirus, bali ahudumiwe kama mgonjwa mwingine yeyote ambaye anahudumiwa katika hospitali mbalimbali nchini Tanzania. Hata hivyo, taarifa pia zinaeleza kwamba wakati serikali ikiendelea kuficha taarifa na mwenendo wa ugonjwa wa coronavirus, wagonjwa wanaougua ugonjwa wa coronavirus COVID-19 wanafikia hatua ya kutoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu ya serikali kuendelea kuficha taarifa za namna ambavyo inaweza ikashughulikia tatizo la ugonjwa wa coronavirus. Tunaelezwa kwamba wakili afariki na ugonjwa wa coronavirus nchini Tanzania na kuacha ujumbe mzito. Wakili afariki akiacha ujumbe, niombeni kifo chema. Sehemu ya ujumbe huo ulisomeka hivi: niombeni tu kifo chema, kwa nguvu zangu nimeshindwa kujipambania, hewa haitoshi, napata nafuu, nazidiwa. Hiyo ni taarifa ya wakili aliyefariki dunia kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19, lakini kabla hajafariki akawa ameandika ujumbe huo katika mitandao ya kijamii, huku akiongeza kwamba nazima simu yangu na hamtanipata kwa simu yangu, bali mtanipata kwa simu ya sekretari wa ofisini kwangu. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, basi kumbuka tu unasikiliza, unaitizama ATV Africa. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kama hujafanikiwa kufanya hivyo, ili uweze kuwa karibu na sisi zaidi. Lakini pili, unaweza ukatoa maoni yako na unaweza ukashare habari zetu ili uendelee kuwa karibu na sisi zaidi.